Lakini pia natambua uwepo wa mashabiki kindakindaki wa Simba. Tunashukuru sana wakiwakilisha matawi yetu ya Simba Sports Club. Tunashukuru sana. Niseme wazi kwamba leo ni siku kubwa sana kwenye mpira wa Tanzania kwa sababu tunaenda kuweka wazi vitu kadhaa vya msingi kuelekea kwenye mashindano ya African Football League. Na mwanzo kabisa, kabla sijaeleza kitu kingine chochote, tungependa kuishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa nini tunaishukuru serikali? Kwa sababu nyinyi wote ni mashahidi wa matengenezo makubwa ambayo uwanja wa Taifa umefanyiwa maalum kwa ajili ya mechi hii ambayo Simba inaenda kucheza tarehe 20. Lakini pia tungependa pia kusema wazi kwamba pia Simba kwa namna yake pia imetoa mchango wa kutosha tu kwenye matengenezo yale. Kwa hili nao turudishie shukurani kubwa mashabiki na wapenzi wa Simba kwa kuwezesha hili kufanyika. Hili ni la awali, lakini la pili ni kwenye vyombo mbalimbali vya serikali ambavyo tumekuwa tukiendelea kushirikiana navyo, kwa sababu ujio huu ni mkubwa sana. Tuseme wazi kwamba inatarajiwa kwamba rais wa FIFA awepo, rais wa CAF awepo, marais wa vyama vya michezo vya mpira wa miguu kutoka mataifa mbalimbali ya Afrika watakuwepo. Kwa hiyo ni ugeni mkubwa sana ambao unashirikisha pia maeneo kadha wa kadha ya taasisi za serikali ikiwemo uwanja wa ndege, ikiwemo usalama na maeneo mengine mengi, uhamiaji na maeneo mengine mengi sana. Kwa hiyo pia tuwashukuru kwa msaada wao mkubwa ambao hadi sasa hivi wanaendelea kuutoa. Mashindano kama haya ni vizuri wote tukajua kwamba yanafanyika siku moja na ufunguzi wake unafanyika Tanzania, lakini maandalizi yake ni ya muda mrefu sana na inashirikisha watu wengi sana, na nyinyi waandishi wa habari mkiwepo. Sasa tungependa pia kuzungumzia upana wa mashindano haya. Kwa nini ni muhimu na kwa nini inabidi muyaandike kwa upana sana na kuyazungumzia kwa upana. Tunatazamia watu kutoka mikoani kufika kwenye mechi hii, na hii ni muhimu, na ndio maana mmeona jana tumekuwa na mkutano na shirika la ndege la Tanzania ambao tunajua kwamba watakuja na ofa maalum kwa ajili ya watu kusafiri kutoka sehemu mbalimbali za Tanzania kuja hapa Dar es Salaam. Lakini jingine la pili ambalo lina msingi ni kwamba tutakuja na ofa nadhani za watu wenye vyombo vya usafiri, mabasi, na tungetumia fursa hii kusema wale watu ambao wangependa kuwasiliana nasi ili wawe sehemu ya kampeni hii ya kuweza kusafirisha mashabiki kuja Dar es Salaam kutoka mikoani, tutawashukuru sana. Tunaamini ni fursa pana kabisa ya kuweza kukuza uchumi wa mkoa wa Dar es Salaam na Tanzania pia, kwa sababu matukio kama haya huwa yana faida kubwa sana kwenye maeneo mengi nje ya mpira, kwenye maeneo ya usafirishaji, kwenye maeneo ya malazi, kwenye maeneo ya chakula. Wazungu wanaita ni multiplier effect, kwamba ni mechi moja lakini inakuwa na faida pana sana kwa watu wengi sana. Kwa hili ningependa kulizungumzia kama ni jambo nyeti sana. Sasa jambo jingine la msingi kulizungumza sasa hivi ni maandalizi yetu kwa ujumla. Timu yetu imeshaanza maandalizi kuelekea kwenye mechi hii, na tunaamini kabisa kwamba kikosi chetu kitaenda kufanya vizuri, lakini tungependa tutumie fursa hii tena kwamba wachezaji wa 12 ni mashabiki wetu na Watanzania. Hapa tunazungumzia timu ambayo inawakilisha nchi, sio tu klabu yetu ya Simba. Kwa tungependa kwamba Watanzania wengi wajitokeze. Ahmed atawaeleza wazi viingilio vitakuwaje na tunafanya nini. Lengo letu ni kwamba uwanja ule ujae watu 60,000. Tulifanya kwenye Simba Day, naamini kabisa mashabiki na wapenzi wa mpira hawatashindwa kufanya hivyo kwa mechi hii. Kwa hiyo tunatarajia tena tickets zitauzwa kwa haraka na tunatarajia kwamba tuwe na sold out. Kwa watu tuambie wazi, leo hii Ahmed akishataja viingilio ni muda wa kununua tiketi haraka sana, kwa sababu kuna watu wengi kutoka nje ya Tanzania watakuja. Nimewaeleza wazi kwamba tuna mpango mkakati mzuri wa kuhakikisha kwamba usafiri unawekwa uhakika kuleta mashabiki pia toka mikoani. Kwa maana yake ni nini? Ni kwamba kutakuwa kuna mashabiki wengi sana tunawatarajia. Lakini jingine ambalo ningependa kulizungumzia mimi ni eneo la makundi.
Tumekuwa tangu mwaka huu tumeanza, tumezungumzia sana ticket za makundi zitaendelea kuwepo kwa jina letu maarufu tunaoita ni mnyama package. Kwa hiyo package hii ni kwa ajili ya watu wanaonunua ticket za makundi, kwa ina maana wale marafiki, makundi ya WhatsApp, makampuni wangechangamkia pia this component ambayo ni very important kwa ajili ya kurahisisha ununuzi wa ticket za kwenda uwanjani. Mimi nishukuru sana na nimkaribishe Ahmed Ali, yeye aje atuelezee vitu vingine vya msingi ikiwemo viingilio na promotion kabambe ambayo tumepanga kuifanya. Lakini pia nitumie fursa hii niendelee kusema kwamba nadhani pia kesho kuna jambo.
Yep.
Jambo jingine, si ndio? Tulisema au Tuambie?
Tuambie.
Okay.
Tuambie.
Lakini tuliache leo la kesho. Kuna jambo jingine kubwa sana kesho tutalifanya maalum kuelekea kwenye AFL. Kwa wiki hii waandishi wa habari mkae mkao wa kula, matukio hayatazima hadi siku ya Ijumaa tutakapokuwa tunacheza mechi hii. Tunawashukuruni sana na Ahmed, sasa uwanja ni wako bwana.
Asante sana.